Kwingineko, wasafiri wanaoelekea vijijini kutoka kaunti ya Mombasa kwa sherehe za Krismasi wanaishtumu sekta ya magari ya uchukuzi wa umma kwa kuwatoza nauli ya juu ambayo ni mara mbili kuliko kiwango cha kawaida. Kituo cha magari cha Mwembe Tayari hivi leo kilishuhudia foleni ndefu ya watu wanaoelekea mashambani kusherehekea msimu huu wa sherehe na familia zao.
Limekuwa jambo la kawaida kila mwaka kwa Wakenya kushtukia dakika za mwisho mwisho kuelekea mashambani kujumuika na jamaa na marafiki kwa sherehe za Krismasi. Katika pitapita zetu katika kituo cha magari cha Mwembe Tayari jijini Mombasa, tulishuhudia foleni sihaba, kila mmoja akihaha japokuwa njiani kwa sherehe hizo. Hapa taswira ilikuwa njia panda, uamuzi wa kulipa nauli mara mbili kiwango cha kawaida ama kukosa kujumuika na jamaa msimu huu wa sherehe.
Tafadhali watu wa mabasi, msichukulie kuwa only December watu wana pesa. Watu hatuna pesa, uchumi uko juu, pesa ni kidogo. So kawaida wetu kama kawaida kama Januari, Februari, hii wetu kama mwaka miezi yote kwetu sawa.
Kama ningesema niende na familia saa hizi, familia ya watu watatu, ningekuwa nalipa shilingi 12,000 peke yake kwenda. Ukiangalia kurudi pia ingekuwa 12,000 kurudi. So ukiangalia pamoja itakuwa shilingi 24,000. So nimebidi nisafiri peke yangu niweze at least kusave pesa zingine.
Nao wadau katika sekta ya usafiri wa umma wakitetea hatua hiyo, wakisema kwamba imechangiwa na msongamano katika barabara kuu.
Fare kupanda inalingana na hali ilivyo barabarani. Barabara imekuwa na maji mingi mingi, alafu hali maisha imekuwa ngumu, inapata mafuta imepanda, mafuta imepanda bei. Ndio maana unaona mafare ziko juu. Alafu kulingana na shamra shamra Krismasi, kila mmoja anataka kwenda nyumbani. Unajua ikifika mwisho wa mwaka kila mmoja atakwenda kusalimia wazazi, inabidi sasa watu wanakuwa wengi. Watu wakiwa wengi na inabidi pia fare inapanda.
Licha ya hayo, waendeshaji magari wameeleza wasiwasi wao kuhusiana na shughuli za ujenzi zinazoendelea katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi katika eneo la Mazeras, wakisema kwamba zinasababisha msongamano wa magari.
Ukiangalia kama kampuni yetu ya Modern Coast leo hatutakuwa na usafiri, tumeafektika na abiria wamekatiwa tayari. Wameafektika abiria kukosa gari kwa sababu gari kukaa kwenye jam 2 days. Tumeafektika sana. Tungeona mba Ministry of Transportation utake kujua what's the problem, kwa sababu kazi ya transport inaafektika.
Kuna magari zingine tulikuwa tusafiri nazo mapema kuanzia saa 6. Kuna jams nyingi barabarani. So mabarabara ni mbaya, serikali inafaa iangalie vitu kama hizo, kwa sababu wengine tulikuwa tunakata gari za asubuhi, sasa mpaka saa hii tupo hapa.
Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.